Shukurani mbele za Mungu huwaga inafungua mlango wa utendaji wa kimungu kudhihirisha jambo fulani liweze kutokea. Yesu Kristo kabla hajamfufua Lazaro, ukisoma Yohana sura ya 11 mstari wa 41 mpaka 43, alinyanyua mikono yake akasema, ninakushukuru kwa sababu unafanyaje? Unanisikia. Alimshukuru Mungu, alitambua kwamba Mungu anasikia na Mungu anaona kile ambacho kinaenda kufanyika pale mbele. Alipomaliza kumshukuru Mungu kwa sababu anamsikia, akamwita Lazaro. Mungu aliye Baba akamfufua Lazaro. Kuna miujiza haitakaa itokee kwenye maisha yetu. Kuna utendaji wa Mungu hautakaa udhihirike kama mioyo yetu haina shukrani. Wakati amewahubiria watu siku tatu, watu wanasikia njaa, kusanyiko kubwa. Biblia inasema kabla hajafanya jambo lolote lile, alichukua ile mikate mitano na samaki, akainua juu, akasema, Baba, ninafanyaje? Ninakushukuru. Alimshukuru Mungu, Mungu akaongeza kile ambacho kilichokuwa ni kidogo. Kuna namna fulani Mungu akitaka kumuongeza mtu au jamii ya watu fulani, hiyo nguvu ya maongezeko haiwezi kaonekana kama watu fulani au mtu fulani hana moyo wa shukrani.